Ikiwa ni mingi mitandaoni kuhusu ni nani anayeweza kukishikilia kiti cha wenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wengi wakiweza kueleza kwamba Lissu ndo anafaa na baadhi yao wakisema Mbowe aendelee kushika kiti hicho. Sasa wakili Boniface Mwabukusi ambaye ni rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS, yeye ameeleza maoni yake juu ya hayo yanayoendelea na yupo upande upi. Ameandika na kuchapisha kwenye ukurasa wake wa mtandao wa X akisema, huku saiti tuleteni Tundu Antipas Lissu Mughwai. Akiendelea kuandika, kabla ya maridhiano huwa tunaanza na mwafaka. Mnaopiga kelele maridhiano, tuonesheni mwafaka wa kitaifa. Kinyume cha hapo inabaki kuwa domestic arrangement isiyokuwa na nguvu ya kisheria wala uhalali wa kisiasa. Umuhimu wa mwafaka. Mwafaka wa kitaifa huweka misingi ya kuelewana kuhusu masuala nyeti kama hali za kisiasa, mgawanyo madaraka, uchumi na utawala wa kisheria. Bila msingi huu, maridhiano yanaweza kuwa ya juu juu tu, yaani inakuwa kama hangaisha bwege au meli iliyo baharini bila kujua inakoelekea. Kipaumbele cha misingi. Mwafaka wa kitaifa hutoa mwelekeo wa pamoja kwa jamii nzima unaotoa nafasi kwa maridhiano kwa endelevu na yanayokubalika kwa wengi. Je, hao wana maridhiano wamewahi kuonesha mwafaka wa kitaifa uliojumuishi na wenye nguvu za kisheria? Jiulize nami nijiulize, ili mwisho tuulizane. Wenzetu huanza na mwafaka kabla ya maridhiano. Ni vyema kufikia mwafaka wa kitaifa kwanza ili maridhiano yawe na nguvu ya kudumu. Hata hivyo, hali halisi inaweza kulazimisha kuanza maridhiano kama njia ya kujenga mazingira ya kufanikisha mwafaka. Katika muktadha wa Tanzania au nchi yoyote yenye changamoto za kijamii na kisiasa, ni muhimu kufuata njia inayochukua mtazamo wa pande zote na kulenga maslahi ya muda mrefu. Kwa hiyo katika hili bado Tundu Antipas Mughwai Lissu anatosha. Ameandika hivyo wakili Boniface Mwabukusi kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii ikiwemo mtandao wa X. Nini maoni yako? Niandikie maoni yako hapo chini ukiweka mtazamo wako juu ya hiki ambacho amekisema Mwabukusi. Kumbuka pia kusubscribe New Estate Media na kubofya alama ya kengele.